Wetu mwiwa ni mubuchi wa Bashilwango lili leti lundola muluma tule mwiyungwi baba chibo mitima ishikwa na ake bino ete bile bibule muungwa obechu ba iman hano hono limkoko wa asatu nchino inga chisatu chalondana tule na mkoko twalo ukwirwa wa mwami wetu ule bobembe na eyo ele mutamba ubitu bikumbu ta ule wa rubai tatuna kecha bikeke yake achi ete wakimbiala ete wane mwana lunge twachiminyewe mboka ye sasa tatuna chula bikeke ewe na kunge atushika na bibyo tule mwingu obakana sana lakini mwene ombe imfariji ete ila bitwike nibo bechi bose lingila imuchunge ina andu uba ule bale motenda byachie unwa kwa bino unwa kwa bino bechu ete bamwichu wakiwa Bashilwango babongwe twaimani tena nibo elia yotenda ibunde iyo tu ya neyo ne iyo tu ya twasawo itabele miwichi malelo longe wishenda bikyanga byaleya tule motenda nibo twala mabyangene na wetu muiwa Bashilwango tachwa bana emo yasona wa ekitu na tena anyemu atalakana taungwe msau ba muchu wake ewi wa mbeli yuwa ewe longi mmelelecha wa banake bose mbyola hali mto utushitwa nyemya mama tunatenda nibo mwena omba watilichewe Bashilwango twaimana iteba muchu obe ibale abili mtu ekehano bale malembo sobya sobya balumbuka baike ni bwetu lehano ichwele echao inde tatule na ango byango byanobe mwa etebila byoshi watonyemya longe wasangu tuike ni bombele nobe wasangilwe naube waya nabe chubange tuchanga ubu tunatenda nibwe lokendo lwangine itabele miwichi malelo longe makole maka.
Karibu familia. Familia. Familia, karibu. Watoto wakaribie kama wapo.
Mujikaze mwimani.
Mtanisamehe sababu nitasoma hotuba hii kwa Kifaransa, ndio lugha ambayo nimezoea sana kwa kuandika na kusoma, na mdogo wangu atasoma hotuba yake, ni hii moja tu, lakini ataisoma kwa Kiswahili pia. Mesdames et messieurs, alors que nous nous réunissons aujourd'hui pour nous souvenir et célébrer la vie de mon père, je suis rempli d'un profond sentiment de gratitude et d'amour. Aujourd'hui, nous ne sommes pas ici pour pleurer une perte, mais pour célébrer une vie bien vécue. Une vie qui a touché des gens, une vie qui a été un phare d'espoir, de force et d'amour. Mon père était un homme de caractère extraordinaire, dont la vie témoignait du pouvoir, de la gentillesse, de la persévérance et de l'intégrité inébranlable. Je me tiens devant vous en tant que fils fier, honorant mon père. Mon père était un homme de peu de mots, mais ses actions parlaient d'elles-mêmes. Il croyait au pouvoir du travail acharné, à l'importance de la famille et à la faveur de l'honnêteté. Il était un homme qui affrontait la diversité avec courage et grâce, ne permettant jamais aux épreuves de la vie de diminuer son esprit. Mon père croyait au pouvoir des rêves. Il m'a appris qu'aucun rêve n'était trop grand et qu'aucun objectif n'était trop ambitieux si l'on était prêt à travailler dur et à ne jamais abandonner. Il était un homme qui relevait les défis avec courage et détermination, toujours prêt à avancer, toujours en quête de plus. Mon père était un homme qui aimait profondément. Son amour pour notre famille était une constante, une lumière guide dans le moment le plus sombre. Il nous aimait inconditionnellement, avec un amour aussi inébranlable que doux. Son amour pour notre famille était indéfectible, sa dévotion incontestable. Il était notre roc, notre refuge, notre guide lumineux. Il nous a enseigné la signification de l'intégrité, l'importance de l'honnêteté, la valeur du travail acharné, le pouvoir de la compassion, la valeur du respect et l'importance de défendre ce qui est juste. Il était un homme qui trouvait de la joie dans les choses simples de la vie. Un beau coucher de soleil, un bon livre, un rire chaleureux. Il nous a appris à apprécier la beauté de chaque jour, à trouver le bonheur dans les petits moments qui rendaient la vie digne d'être vécue. Mon père n'était pas seulement un parent, mais aussi un mentor, un ami, Et un confident. Il était celui qui nous a appris à faire du vélo, à nouer une cravate, à être un homme. Sa sagesse était inestimable, ses conseils irremplaçables. Il était un homme qui prêchait par l'exemple. Il nous a montré que le succès ne se mesure pas aux possessions matérielles, mais aux vies que nous touchons, à l'amour que nous donnons et à l'héritage que nous laissons derrière nous. Il nous a appris que la véritable mesure d'un homme n'est pas sa richesse ou son statut, mais son caractère, sa gentillesse, son cœur. En me tenant ici aujourd'hui, je suis rempli de fierté. Fierté pour l'homme qui était mon père. Fierté pour la vie qu'il a vécue et fierté pour l'héritage qu'il a laissé derrière lui. Son esprit vit en chacun de nous, dans chaque vie qu'il a touchée, dans chaque cœur qu'il a réchauffé. Alors aujourd'hui, en disant nos derniers adieux, ne nous attardons pas sur la tristesse de la disparition, mais célébrons la vie d'un homme qui a touché tant de vies. Souvenons-nous de lui, non pas pour son absence, mais pour sa présence dans nos vies. Honorons-le pas avec des larmes, mais avec des sourires, car il a vécu une vie pleine d'amour, dans la joie et dans la fierté. Papa, tu n'es peut-être plus là, mais ton esprit vit en chacun de nous. Tu as laissé une empreinte indélébile sur nos cœurs et pour cela nous te sommes éternellement reconnaissants. Merci pour tout. Nous t'aimons et tu nous manques. Merci papa pour tout. Tu resteras à jamais dans nos cœurs. Au revoir papa.
Tunasoma Kiswahili. Tunapokusanyika hapa leo kukumbuka na kusherekea maisha ya baba yangu, najua hisia za shukurani na upendo wa kina. Leo hatukusanyiki hapa kuomboleza kupoteza, bali kusherekea maisha yaliyoishi vizuri, maisha yaliyogusa wengi, maisha ambayo yalikuwa taa ya matumaini, nguvu na upendo. Baba yangu alikuwa mtu wa tabia ya ajabu, ambaye maisha yake yalikuwa ushuhuda wa nguvu ya wema, uvumilivu na uadilifu usioyumba. Nimesimama mbele yenu kama mtoto mwenye fahari nikiheshimu baba yangu. Baba yangu alikuwa mtu wa maneno machache, lakini vitendo vyake vilisema mengi. Alikuwa mtu aliyekuwa na imani katika nguvu ya kufanya kazi kwa bidii, umuhimu wa familia na thamani ya uaminifu. Alikuwa mtu aliyekabiliana na matatizo kwa ujasiri na neema, bila kuruhusu majaribu ya maisha kupunguza ari yake. Baba yangu alikuwa mtu aliyekuwa na imani katika nguvu ya ndoto. Alinifundisha kwamba hakuna ndoto iliyokuwa kubwa sana na hakuna lengo lililokuwa juu sana ikiwa uko tayari kufanya kazi kwa bidii na kutokukata tamaa. Alikuwa mtu aliyekabiliana na changamoto kwa ujasiri na uthabiti, daima akisonga mbele, daima akijitahidi kwa zaidi. Baba yangu alikuwa mtu aliyependa kwa kina. Upendo wake kwa familia yetu ulikuwa wa kudumu, taa ya kuongoza katika nyakati ngumu zaidi. Alitupenda bila masharti, kwa upendo uliokuwa thabiti kama alivyokuwa mpole. Upendo wake kwa familia yetu haukuyumba, uaminifu wake haukuwa na mashaka. Alikuwa mwamba wetu, kimbilio letu, taa yetu ya kuongoza. Alitufundisha maana ya uadilifu, umuhimu wa uaminifu, thamani ya kufanya kazi kwa bidii, nguvu ya huruma, thamani ya heshima na umuhimu wa kusimamia haki.
Alikuwa mtu aliyepata furaha katika mambo rahisi ya maisha, macheo mazuri, kitabu kizuri, kicheko cha moyo. Alitufundisha thamani, uzuri wa kila siku, kupata furaha katika nyakati ndogo zinazofanya maisha yawe na thamani ya kuishi. Baba yangu hakuwa tu mzazi, bali pia mlezi, rafiki na mshauri. Alikuwa ndiye aliyenifundisha jinsi ya kuendesha baiskeli, jinsi ya kufunga tai, jinsi ya kuwa mwanaume. Hekima yake haikuwa na kifani, ushauri wake haukuwa na mbadala. Alikuwa mtu aliyetuonesha kwa mfano, aliyetuonesha kwamba mafanikio hayapimwi kwa mali, bali kwa maisha tunayogusa. Upendo unatoa na urithi unatuachia nyuma. Alitufundisha kwamba kipimo cha kweli cha mtu sio utajiri wake au hadhi yake, bali tabia yake, wema wake na moyo wake. Ninaposimama hapa leo, ninajawa na fahari, fahari kwa mwanaume aliyekuwa baba yangu, fahari kwa maisha aliyoyaishi na fahari kwa urithi aliyouacha nyuma. Roho yake inaishi ndani yetu sote, katika kila maisha aliyoyagusa, katika kila moyo aliyoupa joto. Hivyo leo tunaposema kwaheri kwa mara ya mwisho, tusijikite kwenye huzuni ya kuondoka kwake, bali tusherehekee maisha ya mwanaume aliyegusa maisha ya wengi. Tukumbuke si kwa kutokuwepo kwake, bali kwa uwepo wake katika maisha yetu. Tumheshimu si kwa machozi, bali kwa tabasamu, kwani aliishi maisha yaliyojaa upendo, furaha na fahari. Baba, haupo tena, lakini roho yako inaishi ndani yetu sote. Umeacha alama isiyofutika katika mioyo yetu, na kwa hilo tunakushukuru milele. Asante kwa kila kitu. Tunakupenda na tutakumisi pia. Asante Baba kwa kila kitu. Utakuwa milele mioyoni mwetu. Tukutakie mapumziko mema na safari njema, na tunaamini uko pamoja nasi.
Na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu Baba yangu kabisa hawezi kunisahau mimi, ingawa akinificha, sijaiona nyingine siku. Na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sijaiona kwa kuwa Mungu anishibisha neema, anipayo yanifaayo kwa roho yangu na mwili. Sijaiona nyingine siku. Na jana imetoweka, na leo anazijua hitaji zote ninazo. Maua yote wanayavika na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sijaiona nyingine siku. Na jana imetoweka, na leo anazijua Hitaji zote ninazo, ninafurahi katika Bwana, na kama ndege naimba, najua kwamba nyakati zote Babangu ananitunza, sitaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo anazijua hitaji zote.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu familia. Familia karibu. Inapokaribia familia, tutakuwa pia na hotuba ya waganga ambao ni wenzake na kazi alizofanya, na kisha hotuba itakamilika na hotuba ya mwisho ya Babongo. Tukomboe muda tafadhali, tukomboe muda. Karibu.
Miwechi miomo. Sisi ambao tunasimama mahali hapa ndio familia ya marehemu Bashilwango Waenge, kwa kifupi Bawa. Kwa hiyo mtatuwia radhi, kulikuwa mambo mengine ya kifamilia ambayo yalituchukua muda wa kutokuwepo kwa wakati, mtatuhurumia, tusamehe kwa hilo. Kwa hiyo tusikie hotuba ya maisha ya ndugu yetu marehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Bashilwango Waenge Bawa. Bashilwango Waenge Bawa amezaliwa Nundu Jumapili tariki 30 mwezi wa 6 mwaka wa 1963. Ni mtoto wa hayati Emedi Mshingilwa Waenge, mtoto wa Bashifuma, nyumba ya Kobo, mlango wa ngoma, nyumba ndogo ya Waenge. Mama yake aliitwa Salima Mbirichi, mtoto wa Balungwe Bashisimbi. Katika nyumba yao marehemu alikuwa na dada yake aliyeitwa kwa jina la Naabonyasa ambaye pia amefariki mwaka wa 2017. Masomo. Marehemu alisoma hadi chuo kikuu na alimaliza milango miwili ya chuo kikuu GD. Mwaka 1971 hadi 1978 alisoma shule ya msingi Kiungwe, Kenya Fizi, na akapata certificat d'études primaires. Mwaka 1987 hadi mwaka 1994 alipata diplome d'études médicales pale Koideme Nundu. Mwaka 1995 alipata diplome d'état kwenye sekondari ya Mimosa. Mafunzo mbalimbali. Mwaka 2005 alifanya études bibliques par correspondance kwenye École Mondiale de la Bible. Mwaka 2006 alipata certificat en informatique et initiation à l'internet Kweka Project. Semina mbalimbali za kiganga kupitia mashirika kama vile Zone de Santé de Nundu, MSF, Christian Outreach, Red Cross na kadhalika. Kazi. Marehemu alitumika kazi ya kiganga zaidi ya miaka 30 na alitumika sehemu zifuatazo. Mwaka 1992 hadi 1994 alikuwa infirmier titulaire Centre de Santé ya Abala. Mwaka 1995 hadi 1996 Alikuwa infirmier titulaire kwenye kambi ya wakimbizi wa Burundi pale Rubirizi Plaine de Ruzizi. Mwaka 1996 hadi mwaka 1997 alikuwa assistant medical kwenye kambi ya wakimbizi wa Kongomani pale Nyarugusu, Tanzania. Mwaka 1998 alikuwa infirmier titulaire centre de santé ya Swima na baadaye Lweba. Mwaka 1999 hadi 2003 alikuwa assistant medical kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu. Mwaka 2003 hadi 2006 alikuwa assistant medical kambi ya wakimbizi wa Kirundi Mtabira. Mwaka 2007 hadi 2012 assistant medical kambi ya wakimbizi wa Kikongomani Nyarugusu. Mwaka 2008 hadi 2012 alikuwa professeur à l'Institut Technique Médical de Nyarugusu ITEM. Familia. Marehemu alibahatika kuwa na wake wawili. Alizaa nje na wanawake wawili, nao ni Josephina Mlashi, bibi mkubwa ambaye alikuwa anaishi pamoja na marehemu, na wamezaa watoto 10, wakiwemo wanaume watatu na wasichana 7. Tanabayo Olive, mke wa pili, ambaye anaishi Burundi kwa sasa na wamezaa naye mtoto mmoja wa kike. Nyota Marcelina ambaye wamezaa naye mtoto mmoja wa kiume, na Feza Ebenga ambaye alizaa naye mtoto mmoja wa kiume na ameshafariki. Kwa jumla marehemu alizaa watoto 13, kati yao mmoja ameshafariki. Marehemu ameacha pia wajukuu 26 na kitukuu mmoja. Watoto wa marehemu ni Furaha Amina Bawa